Mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa, akiwa na afisa ushawishi na wanachama wa shirika hilo Lisa Kagaruki, mnamo Mei 22 mwaka huu wametembelea shirika la The Voice of Marginalized Community TVMC lililopo Shinyanga mjini. TVMC ni taasisi inayojihusisha na utetezi wa haki za binadamu kupitia programu za utoaji wa msaada wa kisheria kwa wanawake, watoto na makundi maalum, ulinzi na usalama wa mtoto na utetezi dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na dhima kuu ya kutembelea shirika hili ni kufahamu kiundani zaidi shughuli zinazofanywa na TVMC.
Ukiangalia zaidi kwenye swala la wanawake wanaokuwa raped, wanawake watu wazima, ingawa huwa wana hofu ile kutoa taarifa, lakini tuna dawati la kupokea taarifa zao kwa siri na wanaelezea status namna jinsi walivyobakwa, lakini asilimia kubwa wameonekana kuwa bodaboda ndo tatizo kubwa na ndo huwa wanafanya hizo abuse kwa hao wanawake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa tunaweza kupokea information zao, tunazifuatilia chini kwa chini kwa kushirikiana na hawa social welfare pamoja na hawa legal officers wa kwetu, na tunawashirikisha wao kuwauliza kama wako tayari kuzidocument hizo cases, kwa maana kuzifaili kwenda mahakamani na kadhalika. Tunawashirikisha wenzetu wa TLS wanatusaidia, kama iko tayari kwenda wanazifaili, kama haiko hajisikii, maana yake tuna reconcile tu hapa hapa, yanaishia hapa hapa. Ingine tunafanya masuala ya GBV, gender based violence. Ni pana sana na kwa upana wake, lakini sisi tumejikita sana kuadvocate zile mila potofu zilizopo kwenye jamii zinazosababisha ukatili wa kijinsia na kuzi influence zile positive traditionals ili jamii zi practice, kwa maana ya ku end violence against children, women and children. Kwa mfano, kuna mila ambazo zinaitwa kwa lugha ya huku zinaitwa kukwilima, kuna zingine zinaitwa nsamba. Hizi zinakuwa zina influence sana masuala ya watoto kuanza ngono wakiwa mapema, wakiwa bado wasichana. Lakini pia zina influence sana wazazi kutowasomesha watoto wao shule, wakiamini kwamba mtoto akizalia nyumbani kabla hajaolewa ni mkosi katika familia ile. Kwa hiyo wanachokifanya, akimwona mtoto wake wa kike at least amekuwa kuwa kidogo, amevunja ungo, kwa hiyo anafanya kila namna ya kuweza kumwachisha shule ili aweze kuolewa. Sasa kwa wao kile shikomi wanakitumiaga kwa ajili ya kutengeneza program za familia, kama kuna ratiba kesho kwamba tunaanzia wapi, tunaenda shamba na nini, wao wanakaa wanazitengeneza. Lakini kwetu sisi tukawa influence pia watumie namna gani ya kuzungumzia masuala ya parental skills, masuala ya namna gani ya kumprotect mtoto ili aondokane na hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia, masuala ya namna gani wanaweza wakaachana na masuala ambayo yanasababisha dhana potofu ya kutomsomesha mtoto, kuwekeza zaidi kwa watoto wa kike na kadhalika.
Pia shirika hili limejikita katika kutokomeza udumavu mkoani Shinyanga.
Lakini kingine cha mwisho tunachokifanya,
Mhm.
Shinyanga palikuwa na shida kubwa ya vifo vya wamama wajawazito wanapokuwa wanajifungua wanapoteza maisha.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kikubwa ulikuwa ukiangalia ni kwa nini wanapoteza maisha na kwa nini wanapoteza wale watoto.
Mm.
Wanaweza akafa mama au mtoto au wote kwa pamoja.
Mm. Mm.
Shida kubwa ilikuwa ni upungufu wa madini ya vitamini A. Kwa hiyo sisi tukaja na program ya kufundisha masuala ya nutrition kwenye upande wa wanawake wajawazito kuanzia mtoto mwenye siku 1000 mpaka kufikia hatua ya kunyonyesha na mpaka kufikia hatua ya kunyonyesha ya kuachisha ile miaka 2.
Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunawafundisha namna gani ya kuweza kutumia vyakula ambavyo vinaweza vikawa virutubishi kwa hawa watoto, na pia ni vyakula gani ambavyo vinaweza vikasaidia huyu mama ajifungue katika uzazi ulio salama. Lakini pia tunafanya kuwafundisha kwenye masuala ya kupunguza stunting, Udumavu, tatizo kubwa la watu wa Shinyanga, wana shida sana ya udumavu. Watoto wanazaliwa na udumavu. Kwa hiyo sisi tunachointervene pale ni kuwafundisha wazazi wenye kuanzia wale wenye mimba ya siku moja mpaka kwenye siku 1000. Siku 1000 kwa maana ile miezi 9 ya kutungaji mimba mpaka kujifungua, na ile siku ya kwanza ananyonyesha mpaka anapofikisha ile miaka 2, ndio tunakuwa tumekamilisha siku 1000. Kwa hiyo tukishampata mnufaika wa namna hiyo, sisi tunaanza naye tangu mimba mpaka anapojifungua na mpaka anapofikia kumwachisha mtoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa na tushapata ushuhuda kibao juu ya masuala hayo kwamba at least sasa hivi ni tofauti. Vifo vya mama vimepungua, malalamiko ya masuala ya udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 sasa na wenyewe vimepungua.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa ujumla tunafanya vitu kama hivyo.
Pamoja na kazi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika hili, lakini bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo limekuwa likikumbana nazo, ikiwemo kuwepo kwa mtazamo hasi kutoka kwa jamii inayowazunguka juu ya utetezi wa haki za mtoto na mwanamke.
Kwanza sisi wanatuona kama ni watu ambao yani tuko tofauti nao. Tuko tofauti nao kwa maana ya kwamba unajua unapomwelimisha mtu aache kitu ambacho yeye anakifanya, kidogo inakuwa ni kazi ngumu. Anakuona kama wewe malengo yake na ya kwako hamwendani. Kwa hiyo ile kukupa ushirikiano wa kutosha inakuwa ni ngumu. Lakini changamoto nyingine tunaoipata hapa, kwa mfano hapa tu tuna kesi kama 24 zilizoripotiwa hapa na zote ziko faili mahakamani. Sasa inapofikia hatua ya kwamba kesi iko mahakamani, wazazi wanatakiwa wakatoe ushahidi mahakamani. Sasa unakuta ushahidi ule unaharibika kwa sababu tumemkamata mtuhumiwa tukampeleka lock up, pengine labda polisi wamemkamata wakampeleka lock up. Ile kesi ikawa documented vizuri, social welfare akajiridhisha na wote wamejiridhisha. Sasa kwa sababu hatuna safe house, yule mtoto anaondoka wa kike anaenda nyumbani kwao. Akienda nyumbani kwao, huku kwao inaanza kufanyika reconciliation kati ya mtenda na mtendewa. Kwa sasa siku mahakama imetaja kesi ya hawa wote wanatakiwa waende mahakamani. Mtuhumiwa anatoka lock up anaenda mahakamani, mtoto anatoka nyumbani anaenda mahakamani. Mwisho wa siku akikutana pale, huyu mtoto anamkana huyu, yaani yale maelezo ya mwanzo anayakana, anakuwa na maelezo mengine. Mfano tu kuna kesi moja alipewa mtoto ujauzito, alipofika mahakamani akaikana ile kesi, akaulizwa huyu kijana unamfahamu? Simfahamu wala sijawahi kumuona. Huo ujauzito uliupataje? Huo ujauzito nilibakwa, nilitumwa mnadani, nikarudi wakati wa usiku, nikakutana na watu wakanibaka, ndio siku hiyo nimepata ujauzito. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira jinsi yanavyokuwa magumu, lakini wakati wa mwanzo kabisa alieleza vizuri kabisa kwamba kesi hii huyu nilikuwa naye mahusiano na ndo mtu wa kwanza kufanya naye ngono mpaka sasa hivi napata huu ujauzito ni yeye. Lakini inapofikia sasa hatua ya mahakamani, changamoto inakuwa hivyo. Lakini kingine kama changamoto kwetu ni serikali sasa, kwa namna nyingine ni serikali, kwa sababu kuna baadhi ya watumishi wa serikali sio waaminifu, na hasa huko kwenye jamii unakuta kuna mashindano kati ya jeshi la polisi na watendaji wa kata. Lile jeshi la polisi ukitoa kesi huku labda inahusika na msichana kaacha shule au kaachishwa shule, polisi wakija kumchukua watakaa naye, baada ya muda fulani watamwachia. Sasa waliokomaa huku chini mpaka kuifikisha huku ni hawa watendaji wa kata. Kwa hiyo wakirudi hao wanakuja wanaanza kutamba mtaani kwa hao watendaji wa kata. Sasa watendaji wa kata nao wanasema kuna maana gani sasa kama hizi rushwa tuanze kuzipokea huku huku chini?
Kwa hiyo wao pia wameanza kumaliza ishu hizo za kesi za watoto huko kwa maana maelewano, rushwa inatembea huku chini.
Mm.
Polisi nao sasa wameshaanza mambo yao, rushwa inatembea huko kama kesi. Kwa hiyo unakuta kesi haifiki popote, inaishia polisi, inaishia kwa watendaji wa kata. Kwa mfano, wiki iliyopita kuna binti alikuwa anaolewa, wiki tu iliyopita, mwezi huu wa 5, tukapata taarifa kwenye zile kamati ambazo sisi tumezifundisha, kamati za MTAKUWA tumezifundisha kwenye kata karibia kata 8.
Mm. Mm.
Wakatoa taarifa kwamba kuna ndoa inafanyika, na ile ndoa wameanza,
Mm. Mm. Ana umri gani?
yule mtoto ana miaka 14.
I see.
Umeona bwana?
Mm.
Wameanza kama sherehe ya kutoa mahari, alafu baadaye usiku watafanya ndoa, alafu akishafanya ndoa kesho yake asubuhi yule mtoto watamtorosha, watampeleka sehemu nyingine ambako anatakiwa aende akafanyaje, akaishi.
Mm.
Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwasiliana sasa na jeshi la polisi litusaidie, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kukamata.
Mm. Mm.
Jeshi la polisi litusaidie ili twende kukamata.
Mm.
Tulichokifanya ni kutengeneza tu mazingira ya kwamba huyo mtoto awepo na hao wanaohusika na hiyo sherehe wawepo, na kama kuna masuala ya mapishi na nini tuwakute, yani kuna event inafanyika. Na ndicho tulichofanyaje, tulichofanikiwa. Kwa bahati mbaya mpango wetu ukavuja. Ulipovuja, maana yake mtendaji wa kata akawachukua hawa wahusika akaenda kukaa nao ofisini. Na hapo mwanzo alikuwa ameshapewa pesa kama milioni 1 na point. Sasa amekaa nao ofisini takriban zaidi ya masaa 3.
Mhm.
Umeona? Sisi tulivyoenda tukawakuta hawa watuhumiwa wako ofisini kwa mtendaji, lakini tukawakuta hawa wanakijiji wanaendelea na mapishi yao, kama unavyoona hizo kuna masufuria, nyama na nini na nini. Polisi wakakamata kila kitu, na hawa wakaenda kwa mtendaji wakakamata. Lakini sasa mtendaji akawatolesha wahusika. Mhusika ambaye alikuwa anaozesha ni mama wa huyu binti na yule kijana ambaye anafanyaje, anaoa. Kwa hiyo tukakamata huyu binti anayeolewa na baba mzazi wa huyu binti na watu wengine walioshiriki
Mm.
kwenye hiyo. Kwa hiyo unaona changamoto namna jinsi
Sawa sawa.
inavyokuwa na ugumu wa kazi sasa jinsi unavyokuwa.
Mm.
Sisi tunakuwa tunaonekana kama ni watu ambao tunaziba riziki za watu.
Ya watu.
Kila shilingi ina pande mbili. Pamoja na changamoto hizo, lakini TVMC kwa kiasi kikubwa imefanikiwa kuendeleza mahusiano mazuri na serikali katika ngazi zote, na kuna wakati serikali wanakuwa mstari wa mbele katika utetezi, lakini pia inashirikiana vyema na mashirika mengine ikiwemo Chama cha Wanasheria Tanganyika na shirika la Agape AIDS Control Program.
Kwa hiyo katika hilo tumefanikiwa kwa upande wetu sisi TVMC, mpaka wa serikali ikaliona ikatengeneza mpango kazi wa namna na jinsi ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu ya mkoa wa Shinyanga. Ukiachana na hii sasa, mkoa wenyewe kaja na hii.
Mhm. Mm.
Hii ni kwa Shinyanga pekee.
Mhm.
Lakini hii ni ya kitaifa.
Ni kitaifa.
Yes, kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tulivyoweza ku influence.
Mm.
Baada ya kusikiliza fursa na changamoto kadha wa kadha zinazoikumba taasisi ya TVMC, mratibu wa mtandao Olengurumwa amelipongeza sana kwa kazi nzuri inayofanya na kulishauri shirika hilo kuendelea na mashirikiano mema na serikali.
Kutafuta networking zaidi na kutafuta wadau, donors, supporters au partners, kwa sababu njia za kufanya kazi ni nyingi. Unaweza usipate donor moja kwa moja, lakini ukapata partner ambayo mnakuwa labda mnafanya naye, ambaye naye anakuwa interested na miradi kama hiyo, kwa hiyo mnakuwa mnafanya nao kazi pamoja. Na ndio maana sisi tunasema tuwe tunakuja kuangalia changamoto ambazo mnakuwa nazo au mnafanya nini baadaye. Tunapokuwa sasa hivi tutajaribu kuwa tunaziandika changamoto za members kwa ujumla na kujaribu kushare na partners na kuna nini. Ndio maana tunapenda tuende kwa na tunataka tuna encourage member kwa Kila mkoa muwe mna caucus ya members, yani muwe mna kila mkoa kuna kanda, lakini pia kuna mkoa sasa, kwamba kwa mfano watu wa members wetu wa Shinyanga, hata kama tuko hao watano, lakini muwe mnafahamiana, mnakutana, vitu vya pamoja, baadaye mkawa na miradi ya pamoja.
Ya kukutana.
Kwa mfano kama hiyo mkikaa ikiboreshwa ile center inakuwa ni eneo lenu ambapo kila mtu akipata changamoto kama hiyo anawapeleka pale, inakuwa ni rahisi.
Anapeleka pale.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo kwamba hata vile Singida nilivyokuwa, kulikuwa kuna ile helpline ya kutafuta taarifa za nani, nilikuwa naambia hamwezi kuitumia central nzima. Wale wanachama walikuwa na system nzuri sana ya watu kutoa taarifa za ukiukwaji wa watoto na nini, ambayo imekuwa connected moja kwa moja na polisi. Naona sasa tukaambia vitu kama hivyo, badala ya kutengeneza nini, kwa nini wanachama wetu wote msitumie hiyo nani ambayo pale nani walikuwa nayo pale Singida pale, kwamba na inafanya kazi kweli, kwani dakika 3 tu ukitokea mtoto amebakwa sijui nini, wanapiga inaingia kwao na polisi. Naona sasa wanashirikiana na polisi na namna ya kuaddress hizo. Sasa ndio hivyo vitu vya pamoja na vitu vingine vya pamoja, mnaweza miradi mingine mkafanya kwa pamoja na ingine hivyo sasa networking na kuona namna gani ya kuaddress hizo changamoto zaidi, ambao of course wengi wanalia hiyo changamoto za donors ni kubwa. Lakini uzuri nyinyi huku wote nimetoka nimepita, wote mko na ushirikiano mkubwa na serikali tofauti na maeneo mengine.
Maeneo mengine.
At least mpaka sasa hivi sijapata changamoto kubwa sana, kiacha yale mambo ya rushwa polisi, lakini wengi wanasema wanafanya kazi kwa ukaribu sana na ya.
Vizuri.